Yes, amani ya Bwana wetu Yesu Kristu iwe nanyi wapendwa watazamaji wa Tukutane TV popote mlipo ulimwenguni. Matumaini yangu nyinyi ni wazima wa afya popote ambapo mnatufata ulimwenguni, na ni muda mzuri mpendwa wa mtazamaji wa kuweza kufata kipindi chetu cha asubuhi ya leo ambayo tumekusanyika hapa katika kata ya Mshimbaki ndani ya mji wa Baraka kwa ajili ya uanzilishi wa UBEMBE Conference leo tariki 1 mwezi wa 8 mwaka 2024. Na hapa mpendwa mtazamaji, nitakuwa na wachungaji na maaskofu ambao tutakwenda kuongelea kuhusu mwanzo wa hii conference ambayo inapatikana Mshimbaki ndani ya mji wa Baraka tarafani Fizi. Na hapa tuko na Papa Askofu Echa Heri Aloba ambaye tutakwenda kuzungumza pamoja naye na wengine pia atakwenda kuwatambulisha. Jambo baba.
Jambo jambo mtangazaji.
Ndiyo, unaweza kutuambia nini kuhusiana na siku ya leo ambayo tumekukuta hapa katika uanzilishaji huu wa UBEMBE Conference leo tariki 1 mwezi wa 8?
Asante sana. Leo ni sikukuu kabisa ya tunakuja kwenye mkutano wa UBEMBE Conference, yaani kongamano la ki reveil, yaani ni uamsho. Makanisa yote ya Ubembe hata ya fasi zingine tunakutanana hapa kama vile Mwenyezi Mungu alivyotuambia. Hivi tunakuwa kongamano waza 12 hivi au zidi. Na kila tarehe 1 mwezi wa 8 tunakuja na ninashindikizwa na maaskofu wengine. Nimeshindikizwa na Askofu Echa Emile Majaliwa. Yeye ni askofu wa kanisa la EPAV, lakini ni mwangalizi wa Union des Églises Indépendantes du Congo, shirika kubwa la makanisa huru Congo, na ninashindikizwa pia na Reverend Pasteur Mwenda Meshak Maombi. Yeye ni mwangalizi representant legal wa kanisa linaitwa PTC, Prayer and Teaching Church, manake kanisa la maombi na mafundisho. Ninakuwa na mjakazi mwinjilisti mama Faida, yeye anatoka Lubumbashi, kaka anatoka Uvira. Mimi ni mwangalizi wa makanisa huru hapa Baraka, yaani ni askofu mwangalizi wa makanisa huru zote za Kongo, lakini Baraka pia ni mwangalizi wa kanisa la Siloamu.
Asante sana. Labda watu watazamaji wangependa kujua ni UBEMBE Conference inakusanya makanisa ya aina gani? Maana tuna madhehebu mengi sana na makanisa mengi.
Mwenyezi Mungu alichagua Ubembe.
Ndio.
Nitaanza kwanza, Mwenyezi Mungu amechagua Kongo ili Kongo ibebe nuru katika ulimwengu mzima. Katika kuchagua Kongo, Mungu akachagua Ubembe ili Ubembe iwe kama vile kitofu mahali kwenye ataanzilisha uamsho wake uende ulimwengu mzima. Na akatuambia makanisa yote, hakuna ubaguzi wowote inayofanya kazi hapa Ubembe hata Kongo mzima, wakusanyike kila mara, hakuna ubaguzi, iwe kanisa ya wapi ya wapi, lakini kanisa yenyewe inategemea uamsho wenye watu wote wanatarajia kupata wa ulimwengu mzima kabla Yesu hajaja.
La, kama hapo hapo unaposema kwa ajili ya uamsho, na kwa nini iwe UBEMBE Conference? Kwa sababu hapo hilo jina wakati mwingine natatiza makabila mengine, kwa sababu hapo kuna neno Ubembe. Je, hakuna matatizo na kitu kama kivile cha ubaguzi kuhusiana na hilo jina ambalo mliweza kupachika kwa UBEMBE Conference?
Ubembe ni mahali. Ubembe inachukua sekta tano, yaani Tanganyika, Mutambala, Nganja, Lulenge na Itombwe. Kwa kuwa Mungu amesema Ubembe, amesema conference, kongamano la kuandaa uamsho ifanyike Ubembe. Ndio inaitwa tu UBEMBE Conference. Maana Ubembe kama vile mahali tu. Haikuitwa Ubembe kama vile watu, inaitwa Ubembe mahali. Ingalifanyika Uvira labda ingeitwa Uvira Conference. Ingefanyika Kinshasa ingeitwa Kinshasa Conference.
Asante sana. Na kwa ajili ya siku ya leo tunakuwa na Magumzo ambazo zinatembea mtaani za kusema kwamba imelingana na tariki moja ambayo Troisieme Eglise ya Malikia Ubembe inafanya mikutano yake, na inaonekana kwamba Wakristo wengi sana wameenda kule kwenye mkutano wa Malikia na inafanyisha kama Ubembe Conference imekosa laza kiasi fulani hivi. Tatizo inakuwa nini mpaka isemekane kwamba Ubembe Conference imeanza kukosa laza na Wakristo wengi tariki hiyo wanakwenda kwa Malikia?
Sifikiri kama Ubembe Conference inakosa laza. Kitu chenye Mungu mwenyewe ameteua kina laza, kwa kuwa watu wengi wanaweza itwa, lakini wanaoteuliwa ni wachache.
Ndio. Ndio.
Ni mambo ya kiroho. Hii kongamano sio kongamano ya kimwili, ni kongamano wanaoitwa, wanaokuwa na wito wa Mungu, wanakuja kusikia lile Mungu analopenda kufanya na wanakwenda. Mikutano ingine inakuwa mikutano labda kwenda wajifurahishe, sijui wafanye nini, lakini huu ni mkutano wanaoitwa na Roho Mtakatifu, wanakusanyika wafanye kazi zao. Yaani unapowaona hapa ni wenye wanaitwa na Mungu ajili ya reveil.
Labda kwa kupenda kufahamu zaidi tungependa kujua huu mwaka teme, yani teme ya Ubembe Conference ni nini, labda ulimwenguni pote watazamaji wangependa kujua. Labda baba hapa anaweza kutukumbusha kichwa cha neno cha Ubembe Conference.
Shida yetu ni kuletea Afrika uamsho na ulimwengu.
Ndio.
Na teme kubwa itajulishwa hapo kwenye tutakapoanza mkutano, na ndio watatangaza sana, kwa kuwa unajua ni mambo mafumbo mafumbo ya waandalizi.
Ndio.
Mambo yote yanasemekana wakati tunaanza, ndio wanatangaza mambo yote. Teme tutayajua hapo.
Wangependa kufahamu pia kuhusiana na siku ambazo mtazifanya hapa Mshimbake, mkutano utachukua siku ngapi?
Siku 7 kawaida tunafanya tarehe 1, 2, 3, 4, 5, 6 tunamaliza. 7 tunamaliza.
Na je, maandalizi yako mazuri ya kukizi mahitaji ya watu wote ambao watakusanyika mahali hapa?
Maandalizi kila mara Mwenyezi Mungu anashughulikia kwa kila kitu.
Ndio.
Tunapoanza na Mungu tunaendelea naye na tunamaliza naye.
Ndio.
Wakati wowote maandalizi kwa mwanzo yanaenea. Gisi watu wataongezeka na ndio gisi Mungu ataendelea kuleta mahitaji yote, mariski zote. Sisi tunamtegemea Mungu kwa mambo yote. Hatuwezi sema maandalizi ni mabaya kwa mtu mwenye iko na Mwenyezi Mungu mwenye ana kila kitu mikononi mwake na ni yeye ndio Bwana wa mkutano.
Asante, labda neno lako la mwisho kuhusiana na mkutano huu ambao tumekwenda kuanza siku ya leo.
Ni neno kwamba Ubembe na Kongo inatumaini mkutano huu. Watu wote waunge usapoti. Hata wenye wako kuja kumkutano, mwenye iko na chochote kia kuja kusaidia wewe mwenye kuja alete, kwa kuwa ni mkutano wa kuandaa amani nchi Kongo, Afrika na ulimwengu, kwa kuwa ni mkutano wa uamsho wa ulimwengu mzima. Kila mtu wote kwenye atasikia video hii wala audio ajue kwamba huu mkutano unamuhusu yeye, na kama ana cha kuongezea cha kusaidia alete. Hasa zaidi sana ategemee kwamba Yesu atarudi, na tunaandaa kurudi kwa Yesu Kristo, ndio umuhimu wa mkutano huu.
Ndio.
Na yeyote anayekuwa kwenye ardhi ya udongo ajue kwamba kurudi kwa Yesu inamuhusu. Maana yake mkutano huu nao unamuhusu, uwe Amerika uwe wapi, mkutano unakuhusu.
Zilizo katika wokovu
nilizozipata kwa bure,
nilipoungama makosa na dhambi
kwa Yesu Mwokozi wa wote.
Baraka zilizo katika wokovu